Mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatma Mwassa amewataka wakazi wa mkoa huo kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima ikiwemo sherehe za harusi na misiba ili kudhibiti ugonjwa wa Marburg usienee zaidi. Hii ni ripoti ya mwenzangu Faisal Ahmed kutoka Kagera, alikuwepo wakati mkuu wa mkoa akizungumza na wanahabari.
Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari yanayolenga kuwapatia uelewa kutosha ambao utawezesha kutumia vyombo vyao vya habari kuelimisha umma namna ya kujikinga na ugonjwa huo.
Swala la kuona mtu amekufa ndio ukafunue maiti uibusubusu, achana nalo. We hukumbusu alipokuwa hai ndio unaenda kumbusu alipokufa, si unafiki huo? Swala la kukaa misibani mkalala matanga watu 200 kwenye nyumba inayoingia watu 6, tuachane nalo. Swala la kurundikana, tuna sherehe, sijui leo birthday ya Fatma, tunakaa watu 500 kwenye chumba kama hiki, tuachane nalo. Tuna sherehe zetu, ziwe za chama, ziwe za ngoma, ziwe za nini, ziwe za harusi. Kama kula si lazima tusile, na kama ni lazima kula tuwe na uhakika na usafi wa chakula. Mikutano yote tupate distance ya kutosha, tuachiane hewa.
Naye mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya Dr. Ntuli Kapologwe amevitaka vyombo vya habari kusaidia kuondoa imani potofu kuwa ugonjwa wa Marburg unatokana na imani za kishirikina.
Kwa hiyo waandishi wa habari wakijua hili litasaidia sana kufikisha jumbe mbalimbali katika ngazi ya jamii na hivyo kuwasaidia wanajamii na wananchi kuondokana na mila potofu. Na hilo tunalihitaji sana hivi sasa, ikiwemo imani potofu na watu kuamini kwamba Marburg ni ugonjwa wa ushirikina pasipo kujua kwamba Marburg ina historia ndefu.
We need to communicate with our communities to be able to share messages for them to prevent and how they can protect themselves from this
Tunahitaji kuwasiliana na jamii zetu ili kuwezesha kushiriki ujumbe wa jinsi ya kuzuia na jinsi wanavyoweza kujilinda dhidi ya ugonjwa huu. Hivyo tunashukuru sana kwa vyombo vya habari kwa sababu ninyi ni muhimu sana katika kukabiliana na mlipuko huu.
disease. So we are very grateful for you, the media, because you play a very, very important role in response to the outbreak.
Baadhi ya waandishi wa habari walionufaika na mafunzo hayo wamesema yatakuwa chachu kwao kuyatumia kuhabarisha umma na kutoa taarifa za ukweli namna ya kujikinga na ugonjwa huo.
Kwanza yanamsaidia yeye mwenyewe binafsi kujikinga, kwa sababu waandishi wa habari, magonjwa kama haya yanapotokea, huwa tunajitahidi sana kufika maeneo yenye maeneo ya tukio, kwa maana kwamba ambako kuna ugonjwa huu kwa ajili ya kufanya coverage. Sasa unapokuwa kule unajikinga kwa namna gani?
Sisi pia ni jamii tunaishi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo hii elimu ukiachana kwamba kuipeleka kwenye vyombo vya habari, inatusaidia hata sisi wenyewe ambao tunaishi kwenye jamii hiyo hiyo kujikinga sisi kwanza wenyewe, kwa sababu usalama wetu sisi unaanza na sisi wenyewe.
Tangu kuripotiwa kwa ugonjwa wa Marburg kwa mkoa wa Kagera katika wilaya ya Biharamulo, ni visa viwili ambavyo vimeweza kuripotiwa na wote wamepoteza maisha. Kwa sasa juhudi za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa zinaendelea. Faisal Ahmed, EATV, Kagera.
Na mtakumbuka taarifa rasmi za kuwepo kwa kisa cha kwanza cha mgonjwa wa Marburg Tanzania zilitolewa mnamo Januari 20 mwaka huu 2025 mara tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipofanya kikao na kukutana na Katibu Mkuu wa Shirika la Afya Ulimwenguni Ghebreyesus. Yako mambo mengi sana tunayazungumza na muda huu naungana na Faisal Ahmed kuendelea kutazama hali ilivyo kwa Kagera, wananchi tahadhari wanachukua kiasi ambacho serikali inadhamiria na masuala mengine kama hayo. Karibu sana kwenye EATV Faisal, na poleni kwa mapambano dhidi ya virusi hivi vya Marburg. Hali ikoje mpaka hivi sasa? Tunaripoti visa viwili vya watu ambao wamepoteza maisha. Pengine mkoa unasema nini kuhusu ufuatiliaji sasa wa wale watu wa karibu ambao walikutana na wagonjwa hao?
Nashukuru sana dada Kisa Daniel kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hali inayoendelea mpaka sasa na serikali, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau na uongozi wa mkoa, kinachoendelea kwa sasa ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na ugonjwa wa Marburg, kwa sababu tunavyojua kwamba hii sio mara ya kwanza kutokea kwa mkoa wa Kagera. Kwa mara ya kwanza iliweza kutokea mwaka 2023, lakini kwa mwaka 2023 serikali iliweza kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba inaudhibiti ugonjwa huo kwa haraka, na ni kweli waliweza kufanikisha. Hii ni mara ya pili inatokea kwa mkoa wa Kagera huu ugonjwa wa Marburg. Kwa hiyo serikali kwamba hali hiyo kuendelea kujitokeza, wameona ni muhimu kuweka msisitizo na jitihada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu juu ya ugonjwa wa Marburg, na ukizingatia pia mkoa wa Kagera ni mkoa ambao upo maeneo ya mipakani, unapakana takriban zaidi ya nchi tatu kama Uganda, Rwanda na Burundi, lakini pia hauko mbali sana na nchi ya Kongo. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya ameweza kuweka msisitizo wa kutoa elimu kwa wananchi, na sasa hivi ni baadhi ya makundi ambayo yameshapata elimu hiyo. Ni kundi la waganga wa tiba za asili, viongozi, lakini pia waandishi wa habari. Kwa hiyo kinachofanywa jitihada zaidi ni kuhakikisha kwamba jamii nzima inapata elimu zaidi kuhusiana na tahadhari, kinga, pia endapo akimuona mtu anakuwa na dalili za ugonjwa wa Marburg, ni hatua zipi ambazo inabidi wazingatie na wazifuate ili kuhakikisha kwamba haleti madhara zaidi.
Faisal, kundi la wanahabari, waandishi wa habari leo mmepata hiyo maarifa mkipewa sasa semina elekezi, kwa sababu nyie ndio watu wa taarifa kwa jamii. Yamekuwepo mashaka makubwa na hofu kwamba wananchi bado hawana uelewa kwamba huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine, wengine wakihusianisha na imani za kishirikina. Mnazungumza na jamii, wanasema nini wananchi huko kuhusu Marburg?
Kwa taarifa za awali ni kweli kabisa watu walikuwa wanaamini kwamba ugonjwa wa Marburg, walivyokuwa wakiona zile dalili walidhani kwamba ni ugonjwa ambao unasababishwa na imani za kishirikina, watu wanakuwa wamerogwa. Lakini kwa sasa kuna mabadiliko makubwa sana kutokana na ile elimu ambayo wameweza kuipata. Washajua kwamba ni dalili zipi ambazo mtu akiwa nazo zinakuwa zinashabihiana na ugonjwa wa Marburg, na kuna njia tofauti ambazo wananchi hata ukimhoji kuhusiana na ugonjwa wa Marburg anajua kwamba mimi nikiona dalili fulani hivi nitaweza kutoa taarifa, na hata namba za simu za kupiga kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na ugonjwa wa Marburg watu washazikalili. Hizo ni 199. Kwa hiyo kila mtu ukimuuliza mtaani kuhusiana na ugonjwa wa Marburg, elimu hiyo tayari washaipata.
Asante sana Faisal Ahmed, kila la heri, naamini yako mengi ambayo mmejifunza katika semina hiyo.